Alhamis tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 7 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema Kalengo akata utepe Yanga. Na habari nyingine nasema usajili huu ndio wakati wa nyota usajili huu ndio wakati wa nyota wapya kuanza kutikisa hapa nchini. Habari nyingine katika gazeti nasema bundi ya wakumba kina Okwi Uganda. Tatizo nini? Basi nunua gazeti lako ila Uhuru uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam yapeleka makombora Kagame, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi msimamo wake mkali Argentina, habari kamili katika ukurasa wa 23. Rais Madagascar kutikisa AFCON, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima katika ukurasa wake huu wa 23. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Ajibu rasmi arejea Simba, atiwa kitanzi miaka miwili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars kutua nchini leo, kufarijiwa Serena. Na habari nyingine nasema Tanzania kushiriki mashindano ya majeshi ya dunia. Habari nyingine nasema Shilole kuwapa zawadi Sabasaba wateja wake. Huyu ni mwanamuziki na mwigizaji Shilole. Basi ni gazeti la Majira likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema usajili wa Ajibu Simba wa muibua Julio. Julio anasema nini? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kile ambacho Julio ameweza kukisema juu ya usajili huo wa Ibrahim Ajibu kurejea Simba Sports Club. Habari nyingine katika gazeti nasema Gadiel Yanga bado wavutana. Gadiel Yanga bado wavutana. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota Uganda wagomea mazoezi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Messi alia na mwamuzi Copa America. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni baada ya kutandikwa magoli 2-0 na Brazil katika mchezo wa nusu fainali wa Copa America. Kiachana gazeti hili, gazeti la Habari Leo, gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ajibu yametimia Simba baada ya kurejea kunako klabu yake ya zamani Simba Sports Club na kusaini mkataba wa miaka miwili. Habari nyingine katika gazeti nasema forward mpya Simba awatumie ujumbe Kagere Boko. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kumjua. Peter Muzia mtaji Chidi Benz Bongo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na tukiachana gazeti hili la Mtanzania, gazeti jingine, gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Ajibu tayari Simba Sports Club. Saa 7 ya Gadiel yaja. Aidindia Yanga Msimbazi yachungulia dili. Nipashe yanasa mchongo mzima baada ya. Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi kuwa lichungulia kitu gani ama baada mchongo mzima ulikuwa namna gani. Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola apanga kurudi Barcelona. Messi aweka wazi hatima yake Argentina. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Na tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mambo matatu yampa ulaji Kahata Simba. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema KMC yatambia usajili kimataifa baada ya kudondosha wachezaji wale ambao wote ni nyota. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi habari hii, basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema umafia mtupu, Simba yatibua usajili Yanga, mabosi Jangwani wahaha, Kulibali arudi Dar ghafla. Na habari nyingine nasema Gadiel Luhende sasa wapishana Jangwani. Na AFCON kesho Ijumaa ni Uganda na Senegal saa 4 kamili usiku huko Cairo. Habari nyingine katika gazeti nasema nyie Kahata Ajibu wote fresh tu. Na habari nyingine nasema Real Madrid ya mkomalia Paul Pogba, mrithi wa Okwi alianzisha mapema. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi kabisa kwa nani huyo ambaye alianzisha mapema ambaye ni mrithi wa Emmanuel Okwi pale Msimbazi. Hilo ndio gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema Harry Maguire aomba kuuzwa United City bado sana. Harry Maguire aomba kuuzwa United City bado sana. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 11, Atletico Madrid yatua kwa Lacazette kumrithi Griezmann. Na katika gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mwisho nasema pasua kichwa. Hadi sasa Arsenal imesajili mchezaji mmoja tu, kisa mkwanja. Hali basi mbaya sasa huko Arsenal. Habari nyingine nasema Yaya Toure bado yupo sana na Man City wanasifa nyie. Kwa sababu gani? Basi ni gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema beki Kisiki alitamani kuwa fundi gereji. Nani huyo? Basi kumfahamu, nunua gazeti lako la Bingwa Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 7 2019. Basi gazeti hili la Bingwa lenyewe ndio linatimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.